Msikilizaji, karibu sana katika dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa, ambapo leo tunamzungumzia msanii wa mziki wa dansi Marijani Rajabu.
Ae, ae, walimwengu, walimwengu, fungueni masikio msikie mazingara ya dunia yanayotuhusu wenyewe.
Hiki ni moja ya kibao chake hayati Marijani Rajabu.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu.
Marijani alikuwa kiongozi wa bendi ya The Trippers na baadaye Dar International Orchestra.
Mapesa mfukoni kachomoa, ukivaa saa nzuri.
Enzi za uhai wake Marijani aliimba nyimbo nyingi za kusifu chama tawala na serikali iliyokuwepo madarakani.
Tupata kutoa shukurani nyingi kulishukuru Baraza la Mapinduzi kwa juhudi zao zote walizofanya. Pongezi viongozi wote, asante.
Marijani anatajwa kuwa na uwezo mkubwa katika tungo zake, hususan zile zinazohusu maisha ya kila siku kama vile mapenzi, misiba na ufukara. Miongoni mwa nyimbo zilizompa umaarufu mkubwa ni pamoja na Jojina, Mayasa, Uzuri wa Asili, Masudi na Mwanameka. Mambo gani ya kukumbukwa kwa kiasi kikubwa ambayo aliyafanya enzi za uhai wake? Abdalla Mbonde ni mchambuzi wa masuala ya muziki.
Ni miongoni mwa wanamuziki ambao wameacha marashi duniani kwa maana ya tungo zake ambazo zinasaidia sana katika maisha ya kila siku, kuanzia yale ya maisha ya uswahilini katika nyimbo za vyumba vinne.
Aidha, amekielezea kibao cha Mwanameka katika ujenzi wa taifa la Tanzania.
Baraza la Mitihani la Taifa pale ilipofunga pia ule muziki wake wa Mwanameka ambao umekamilika kabisa katika ufasaha lugha ya Kiswahili, kwa maana mashairi, misemo, mafahali za semi na kila kitu ambacho nakitaji kilichokamilika katika fasihi.
Juma Bakali Membe ni miongoni mwa wapenzi wa muziki wa dansi. Yeye anamzungumziaje Marijani Rajabu katika ujenzi wa taifa la Tanzania?
Kwanza hata kugusa hisia katika swala la kimapenzi, anazungumzia kitu ambacho halisi. Pili, hata katika mfumo wa kuifanya nchi iwe katika mwelekeo kutegemea na agizo la serikali, wao ndio walikuwa wanaisambaza kwa kutumia utunzi wao wa nyimbo. Maanake walikuwa na uwezo wa kuboresha kiasi kwamba hata kama wewe ambao ulikuwa utambui ujumbe uliotoka jana pengine au kwa juzi yake kwa upande wa serikali, basi unaopata kupitia kwa wanamuziki.
Ipi mitizamo ya wapenzi wa muziki kuhusiana na tungo za zamani katika ujenzi wa taifa ukilinganisha na za sasa?
Zamani watu walikuwa baba mwanzo vitu kwa bado kwa utanuzi wa dunia haijatanuka kama sasa hivi. Ila sasa hivi kama mfano muziki wa zamani walikuwa wanaimba kama sasa hivi, tulikuwa tumefika mbali sababu walikuwa wanaelimisha kijamii. Lakini sasa hivi watu dunia imetanuka, ila watu wanaimba vitu tofauti kabisa wanavyoimba. Mapenzi mengi, watu mapenzi, kila mtu anajua mapenzi ni nini.
Wasanii wa zamani walikuwa wanatumia muda mrefu zaidi kutengeneza tungo ambazo zilikuwa zina maana zaidi kuliko sasa hivi ambapo muziki wa sasa hivi kama Big G, ushaelewa, wanapenda kupata pesa zaidi kuliko kuelimisha.
Marijani Rajabu aliyezaliwa Machi 3, 1995 alifariki mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 40. Pamoja na tungo nyingine nyingi za Marijani, atakumbukwa zaidi katika wimbo wa Fagio la Chuma. Wimbo huu ulitokana na kauli mbiu ya Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi juu ya uwajibikaji kwa viongozi wa umma. Aidha, wimbo wa Mwanameka na ulibeba sifa kubwa miongoni mwa tungo zake katika ujenzi wa taifa la Tanzania.
Mwanameka umezidi, Mwanameka umetuachia hadithi mitaani mama. Kweli Mwanameka umefanya madhambi makubwa, mambo ulofanyia Musa yanasikitisha. Elele Mwanameka, sasa uliofanya ni wa mwaka. Oh, Mwana Musa hata kusahau mpaka kufa.
Huyu ndiye Marijani Rajabu ambaye leo tumemzungumzia katika ujenzi wa taifa. Kwa maoni yako tafadhali tembelea katika ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na YouTube kwa jina la Wajenzi wa Taifa.
Umetuachia hadithi mitaani mama. Kweli Mwanameka umefanya madhambi makubwa, mambo ulofanyia Musa yanasikitisha. Elele Mwanameka, sasa uliofanya ni wa mwaka. Oh, Mwana Musa hata kusahau mpaka kufa. Tena amekwisha hapa, mambo ya upuuzi hataki.